Jinsi umekaa we ni mshindi. Yaani we ni mshindi sana. Ni mitego mingapi ambayo mwaka jana uliruka? Umeruka mitego mingi sana. Usidhani ulikuwa unavuka sehemu zingine, ulikuwa unavuka kwa akili zako. Sehemu zingine ulikuwa umetegwa mpaka wakasema hapa avuki, na akivuka tutaona. Lakini ukajikuta umevuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepitia mambo mengi. Kama mimi jinsi nilivyopita mwaka jana, na wewe pia najua umepita. Umepita sehemu zingine pagumu sana, mpaka unasema hivi, Mungu wangu uko wapi? Mbona unaniacha? Wengi wamelia, wengi wamejuta, wengi wamesema maisha ni nini? What is life? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini umevuka. Pigie Yesu makofi mengi. Unaoandika, andika kufuta jina langu kwenye shimo la uharibifu. Kama unaandika, na usije kanisani bila notebook. Yaani usije kanisani bila notebook. Jitahidi uwe na notebook. Hizi vitu vitakusaidia kesho. Andika kufuta jina langu. Hapo tumeandika jina lako, lakini we andika jina langu ambao ni wewe. Kufuta jina langu kwenye shimo la uharibifu. Kufuta jina. Hakuna kitu muhimu sana kama jina. Hakuna kitu muhimu sana kama jina. Mara nyingi tunapotembea, tunatembea kwa niaba ya jina. Na hata hapa tulipoongea na mchungaji, kwanza alikuwa anatafuta mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni nani? Baadaye labda aliongea hata na wazee wa kanisa, wakasema huyo mtumishi wa Mungu tunamfahamu, ye ni rafiki yetu. Wakajua, nadhani waliulizana maswali mengi. Mnamfahamu vizuri? Tunamfahamu vizuri. Tunamfahamu kabisa jina. Lakini jina shetani anatumia kufuta watumishi wa Mungu katika uso wa dunia. Jina ndio watu wanatembea nalo. Hata kwenye biashara utakuta umeandika jina lako, au Mama Teddy, Mama Thomas Shop, sijui mama nani, sijui mama nani, jina. Na adui anapotaka kupambana na wewe, anapambana na jina lako. Ndio analopeleka, kwa sababu hata mwachawi anapotaka kukuroga, anaroga kukupitia jina lako. Jina lake anaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina lake anaitwa Saddam Hussein nani? Oh, weka jina, andika jina lake alafu udumbukize hapa chini. Anaandika alafu wanakufanyia mabaya kupitia jina lako. Na ndio maana ni muhimu sana kuomba kwa ajili ya jina lako. Unapofutwa kazi, sio kazi unafuta, jina lako. Kwa maana wanaangalia jina lako wanaona haina maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaona hili jina, kuna kitu kwenye hili jina. Wanajaribu kuangalia. Na ndio maana jina limebeba thamani kubwa sana. Sasa ndio maana kufuta jina lako, unaweza kuta jina lako linatumika sehemu mbalimbali ambayo wewe hujui. Jina lako linaweza wekwa kwenye miamba, jina lako linaweza kwenye makaburini, jina lako inaweza wekwa chini ya bahari, jina lako linaweza wekwa sehemu popote, kwa sababu kwa ajili ya uharibifu. Na ndio maana unaweza kuta mtu anasema, mimi mbona sijafanya hilo jambo? Mimi wananionea, hata sijakuwepo hapo. Mimi sijui kwa nini jina langu limefika hapo. Jamani, mimi sijafanya. Kwa sababu gani? Shetani anataka tumie lile jina kuharibu hatima ya mtu. Na ndio maana 2025 lazima tuliombee jina letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitu muhimu kwa kuchunga ni jina. Unaweza tembea vizuri, una hera zako, lakini kwa sababu wamekuwekea kiwango sehemu ambao hapo hauruhusiwi kuvuka. Unapotaka kuvuka kile kiwango unarudi nyuma. Unapotaka kuvuka, kwa mfano mwaka huu tumeanza vizuri 2025 na tuko Januari. Januari ni ndio sehemu ambayo watu wanapanga malengo. Anapanga mwaka huu nataka nijenge nyumba, mwaka huu nataka ninunue gari, mwaka huu nataka nifungue biashara, au nafuata vitu China, au nafuata vitu Dubai, au nafuata vitu Nairobi, au nafuata vitu sehemu popote. Mtu anapanga. Unapopanga, hebu jitahidi kumtanguliza Mungu wako kwanza. Mungu tangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu tangulia.
Kwa mipango yangu yote ninayotaka kufanya 2025. Na ndio maana mwaka jana ulipambana kupanga, lakini hakuna hata moja uliotekeleza. Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Wakolosai 2:14. Wakolosai 2:14 inasema, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu. Sikiliza, adui anapambana kukufuta. Adui anapambana kukufuta. Kufuta, akufute kabisa. Umeshaona watu wanakufa kwa umri mdogo. Yaani unakuta hawavuki miaka 60. Yaani hawavuki kabisa. Ukoo mzima wanatembea, wanapokaribia miaka 60 unakuta mtu anafariki. Mtu anafika 45, mtu anafariki. Juzi, wiki iliyopita, nilikuwa kwenye semina moja pale Malawi. Nazungumza na watumishi wa Mungu, nawaeleza maisha ya sasa hivi, digital imepanda sana. Yaani IT iko juu sana. Na tusiposoma kwa bidii, tusiposomesha watoto wetu kwa jue IT ni nini, wamekwisha. Kwa sababu zipi? Teknolojia inaenda kwa spidi sana. Sije nadhani mnaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaingia kwenye mitandao ya kijamii najua unaiona. Inatembea kwa spidi sana. Sasa ni muhimu sana kama sisi Wakristo, sisi pia tupambane kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka 2025 ni mwaka wa maombi. Ni muhimu sana uombe, kwa maana ni mwaka ambao inakuwa ngumu. Ni mwaka wa uchaguzi. Sasa hivi watu wameanza kubana hera kwa ajili ya uchaguzi, lakini sisi ambao ni Wakristo haturuhusiwi kusema maisha ni magumu. Tunataka tuendelee kuomba Mungu. Wanaposema magumu, sisi tuseme ni marahisi. Wanaposema wana kazi, sisi tuseme tuna kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaposema ndoa zinavurugika, sisi tuseme ndoa zetu ziko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nasikitika mwaka jana. Walioachana wengi ni Wakristo, waliotalakiana ni Wakristo. Yaani walioachana wengi sana. Idadi kubwa ni Wakristo. Kwa nini? Wanandoa wanatembea kana kwamba sio wanandoa. Wanandoa mpo? Mpo wanandoa? Unapotembea kwenye ndoa, usisahau maombi. Kumuombea mke wako, kumuombea mume wako. Mpendwa, Bwana asifiwe. Taja jina lake. Taja jina la mke wako. Mwambie Mungu, msaidie huyu mama. Hii tabia nazo anza nazo haikuwa nazo kipindi ambao tunachumbiana. Msaidie huyu baba. Hii tabia alizonazo kwa sasa hakuwa nazo kule nyuma. Mungu msaidie. Unaweza kuwa umetulia, kumbe jina lake limeshawekwa kwenye shimo la uharibifu. Unakuta mzee anaanza kuruka hata viruka ambayo alikuwa haeleweki. Bwana asifiwe. Anaanza kurukaruka na vitoto vidogo vidogo ambao rika la binti zake. Nasema hii mume wangu siku hizi yukoje? Alikuwa anawahi nyumbani, siku hizi anaanza kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe jina lake limeshawekwa kwenye shimo la uharibifu. Wewe unaanza kupiga kelele, usipige kelele, wewe ingia kwenye maombi. Anza kung'oa jina lake kutoka kwenye shimo. Anza kuita jina lake kwenye miamba, kwenye shimo, kwenye makaburini, wewe ita jina lake. Bwana asifiwe. Haleluya. Juzi jirani yangu tulikuwa tunacheka. Watu walikuwa wanapendana sana. Wanapoenda kununua vitu wanatembea pamoja. Wanaporudi sometimes unakuta wanaona pamoja. Sasa juzi mwanaume kumbe kakutana na kabinti fulani. Yeye ni mweusi kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakutana na cheupe kamchanganya. Sasa mwanamke nasikia wanang'ong'ona na mke wangu. Mimi hata sielewi baba alikuwa vizuri tu, yani sijui huyo binti anafanya kazi kwenye baa fulani pale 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 katikati pale. Sijui alichomwa. Sasa ni huyu au ni mwingine? Basi nikaendelea kutega sikio langu vizuri nisikie. Ni yule baba kweli? Baadaye nikamwita yule dada nikamwambia hapana, usianze hata usitangaze.
Ingia kwenye magoti. Jina lake limeshawekwa kwenye shimo la uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina lake limeshapandikizwa. Roho ya uzinzi imeanza kumfuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sisi weusi tuliumbwa kipindi cha mwisho, yaani ambao udongo zimeisha. Sasa sisi Mungu alisema tu, nyie bwana nendeni mtakutana na wakina Carolite huko, mtajipaka tu, mtafanana nao. Ndio maana asubuhi nilipokuwa nataka kuja kanisani hapa, kuna nguo ambao mke wangu alikuwa ameandaa, ilikuwa nyeusi nyeusi kidogo. Nikamwambia wewe, mimi ni mweusi, ili nifanane na wale, ngoja nikavaa yaka kasuti yaka, watanielewa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua weusi sio mbaya, ni nzuri. Tunaita we are the sons of soil. Yaani sisi ndio wana wa ardhi hii. Sasa lazima tujivunie, lakini kuna changamoto tunapitia nyingi sana. Si ndio hivyo wapendwa? Tuna changamoto sana. Niliwahi waidithia hapa, niliwahi pitia changamoto hizo. Kule nyuma ambao nilienda kuchumbia, alinitukana kabisa kwa sababu ya uweusi wangu. Lakini mimi pia nilimfunga, nilimweleza uruhusiwi kuolewa mpaka nioe. Unanipata? Ukiona mtu anakudharau usihangaike naye. Kama uko kwenye haki zako mwambie Mungu, Mungu haruhusiwi kufanikiwa kabla sijafanikiwa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na una haki wa kufanya hivyo na unasimamia. Tuko pamoja wapendwa? Number 2, unapotaka kuondoa jina lako kwenye shimo la uharibifu, na utajuaje uko kwenye shimo la uharibifu? Namba 1, utajikuta una tabia ambazo sio za kawaida, ambazo haukuwa nazo toka awali. Utajua tayari jina langu liko kwenye shimo la uharibifu. Utakuta una tabia ambazo sio za kawaida, ulikuwa una, lakini unajikuta unaanza kutembea nazo. Ulikuwa uchelewi kurudi nyumbani, siku hizi unachelewa bila sababu. Ulikuwa uhesabu hela unapompa mke wako, siku hizi unaweza hesabia kupitia mfukoni. Unajua hii ni 5,000, hii ni 2,000, hii ni buku. Naambia kachukua hii, unaweza hata geuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hizi unaweza badilisha hata password. Ujue tayari hapa pameshafanyeje? Pameshaharibika. Lazima uanze kuondoa jina lako. Upendo unaanza kupungua. Ulikuwa unampenda, unaweza mnunulia hata pipi unaporudi nyumbani, lakini siku hizi hamna. Ujue kuna shida. Na hata maombi ulikuwa unaweza kazana kuomba, siku hizi huwezi hata omba. Tayari ujue hapa tayari nimeanza kupigwa. Ulikuwa unaweza omba hata masaa, siku hizi unaweza lala bila kuomba. Unapolala bila kuomba tayari unampa adui nafasi ya kukushambulia. Kuondoa jina lako kwenye shimo la uharibifu. Hujawahi kuta mtu ananyoshewa tu kidole bila sababu. Yaani ananyoshewa tu kidole bila sababu. Hata ukiangalia unasema hivi, kwa nini wanamuonea huyu? Bila sababu. Unakuta jina tayari limeshaanza kuondolewa. Na ndio maana hebu tusome Zaburi 41:5-6. Zaburi 41:5-6. Anasema, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Atakufa lini? Jina lake likapotea. Sasa unapotembea wengine wanapiga mahesabu, ataondoka lini duniani na jina lake likapotea? Ataondoka lini kwenye hii frame tunayohitaji ili jina lake la kufanya biashara hapa lipotee. Kwa mfano kama pale Kariakoo, unaweza kuta mtu kwa mfano mwaka juzi mtu alikuwa anapambana na mimi kwenye frame yangu. Yaani mpaka vita ikarudi kwenye mwenye nyumba. Mpaka ananipandishia kodi. Mimi pia nikamwambia nitalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nalipa 300,000, akaenda mpaka 500,000. Nikamwambia ongeza laki iwe 600,000. Nitalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui anapambana na wewe, utapotea lini? 2025 ni ngawa ngapi ambao watapotea? Anasema utakufa lini ili jina lako lipotee kabisa.
Sasa unapotembea, usitembee tu hivi hivi. Tembea unamuomba Mungu, Mungu 2025, Mungu nishike mkono, nione 2026, kwa sababu adui hataki uione. Haleluya. Sikiliza nikwambie, wangapi ambao mwaka jana walikuwa wanatamani waone mwaka huu? Si walikuwa wengi, wakiwemo na babangu, lakini hakuona. Wangapi? Adui anaweza kukushambulia lakini wewe usielewe. Na ndio maana nasema ni muhimu sana uwe muombaji. Yaani Biblia inasema wazi kabisa, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Hawakutaji kwa maneno mazuri, wao wanakutaja kwa maneno mabaya. Atakufa lini? Alafu wewe unatembea kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hata kuomba waombi. Unaona biashara yako yanaanza kuyumba, unaona ni jambo la kawaida. Unaona kazini kwako vurugu vinaanza, wewe unaona ni kawaida. Unaona wewe umesoma lakini huna kazi, unaona ni jambo la kawaida. Hapana, sio jambo la kawaida. Unaona mambo yanaanza kuharibika katika familia yako. Hapana, hujaokoka kwa bahati mbaya, umeokoka kwa faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unajua Wakristo wa siku hizi ni Wakristo wa kidijitali. Yao nataka hata maombi mchungaji awaombee ndio walale. Wako karibu hata kupiga simu, baba, futa blanketi. Shusha sasa maombi ili nilale. Na ndio maana watu wamepoteza imani. Wanaenda kununua maji, anatapotaka kulala ananyunyiza kwenye kona za vitanda ili iti alale, na usingizi ndio bado inakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti unajua sometimes nashangaa sana. Eti unaenda kula keki ya upako ili ubarikiwe. Baraka gani hizo? Biblia inatuambiaje? Atabariki kazi ya mikono yako. Kama una kazi atabariki nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unakuta nyumba za Wakristo panya na mende zimejaa. Hana kazi. Sasa Mungu atabariki nini? Si atakuta panya ziko hapo mbili zinazaliana ndani ya nyumba. Mende zinazaliana tu pale ovyo ovyo. Kunguni. Kwa sababu huna chochote. Lakini kama una biashara atabariki kwa sababu ni kazi ya mikono yako. Unaleta kanisani zaka, unaleta kanisani sadaka, lakini wewe hauna kazi. Mungu atakufanya nini sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mende, kunguni na panya zile vidogo vidogo vimejaa kwako, ujue wewe ni tajiri. Mnanipata wapendwa? Wangapi ambao wananipata? Siongei kwa masiara. 2013 mtumishi wa Mungu katibu, nikawa pale kwetu Bunda pale. Kuna panya nilikuwa sijui zimetoka nchi gani. Nyumba nilipokuwa nakaa, yani hata nyasi haipo karibu na nyumba, lakini panya zikajitokeza vidogo vidogo hizi kwenye kochi. Mende zimegoma kuisha jikoni. Wiki moja kunguni ikatuvamia papa, hatuelewi. Mke wangu ni msafi jamani, lakini hatuelewi. Nikakaa nikaanza kuwaza, what is this? What is going on here? Sasa naenda kazini, narudi, nawaza. Roho Mtakatifu akaniambia, mwambie mke wako aanze kufanya biashara ndogo ndogo. Utaona hizi vitu vyote unavyoona hapa vitaondoka. Unanipata? Nikamwambia mke wangu hatuna mtaji, lakini anza kuuza juice. Tengeneza dumu lita 10, nenda. Kwa urembo wako hii sitaki utembee, kwa maana najua watu watakuona, wanaweza nichanganya huko mtaani. Lakini nimefanyeje? Nimekuruhusu. Kama hujui mke wangu, wewe andika kwenye mtandao tu Neema Joash, utamuona ni karembo kweli, cheupe kweli. Mimi nikamruhusu, nenda. Nikasema ngoja nipige moyo konde, nisiwe na uwivu za kijinga, lakini panya na nini zinaendelea kutusumbua humu ndani. Mama, nenda ukauze. Alipoenda wiki ya kwanza, kunguni zikakata. Nikamwambia mama kazana, nilikuwa sijamueleza hilo ndoto hilo. Alipoenda wiki ya pili, panya zikakata. Nikasema mende zikikata nitajua we ni Mungu ndio uliyesema haya. Nikamwambia mama kazana. Nikamwambia yani nachoka kweli, nachoka mume wangu, nachoka. Nikamwambia mama kazana, wewe kazana tu.
Akaendelea kukazana. Wiki ya tatu mende zikapotea jikoni. Nikamuita jikoni, mama, unaona mende hazipo hapa. Na hiyo story hata ukimpigia atacheka kweli. Ukamwambia unakumbuka story zenu za panya na mende? Utasikia tu anaanza kucheka. Yes, kwa sababu gani? Mungu amesema atatubariki. Hiyo ni ahadi. Amesema atatubariki kazi zetu zote za mikononi. Alafu wewe umekaa huna kazi. Hivi nyie, mama umekaa huna kazi, hivi unaona hata aibu? Mwanaume akiondoka utafanyeje? Na ndio maana kuna juzi moja nilikuwa nacheka watu kwenye mitandao hapa. Anaambia hebu naenda umjaribishe mke wako. Mama, nahitaji tuuze hii nyumba. Atakwambia, hivi wewe unataka kuuza nyumba, ukifa utatuachaje? Inamaanisha sisi ndio tunatangulia kufanyaje? Kufa sisi wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila mara hiyo clip nilidownload nasikiliza nacheka. Sasa yani watu wanataka sisi ndio tufe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima tuharibu hizi vitu vyote. Lazima ujipange 2025. Usitembee kinyonge na usikate tamaa mapema. Kazi zipo nyingi sana. Nashangaa vijana wa siku hizi wanatembea na hizi simu. Hizi simu hizi. Hii simu ni mtaji, hii simu ni pesa. Mnanipata vijana? Hii simu ni pesa, ni ofisi tosha. Hii simu unaweza ingiza hela bila jasho. We kazi yako tu, tena bando unapata tu we mwenyewe humu. Ukiingia kwenye TikTok mnaong'ang'ana huko, TikTok inalipa vizuri mno. Ukiingia kwenye YouTube inalipa. Kuna app fulani kwenye simu hapa, najua wengi hawana, kwa sababu kuipata huwezi ipata kiurahisi. Labda ukija kwangu nitakupa app ya kupiga picha. Wewe kazi yako ni kuuza picha. Unatafuta location ambayo ni nzuri, picha inayovutia. Kwa siku unatakiwa uweke picha 10. Kwa wiki unatakiwa uwe na picha 70. Picha 70 ni $50 mpaka 70, ambao kila wiki unaweza vuna. Lakini unatembea na simu hata bando huna. Unanipata wapendwa? Bwana asifiwe. Mimi 2025 nilisema basi ni mwaka wangu. Hebu sema ni mwaka wangu. Yes, ni mwaka wa kumiliki. Mwaka jana ulipambana lakini haukufika malengo. Mwaka huu lazima tufike malengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lingine ambalo ni muhimu sana kama unataka kujua jina lako liko kwenye shimo la uharibifu ni ndoto. Ndoto unazoota. Ndoto unazoota. Ili ujue uko kwenye jina lako liko kwenye shimo la uharibifu ni ndoto unazoota. Hebu chunguza ndoto unazoota. Unaota ndoto za kula. Ukiota ndoto za kula tayari umeshashirikiana na wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuota ndoto unafanya tendo la ndoa. Ukiota ndoto kama hizo tayari unashirikiana na majini. Lazima ukae vizuri. Wengine wanaota ndio sasa hivi wako darasani wanasoma, lakini yeye ni mtu mzima. Ndoto kama hizo tayari huko kwenye shimo la uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiote ndoto alafu asubuhi wewe unaamka unaanza kula kama hujui maana ya hilo ndoto. Ukiota fuatilia hilo ndoto, anza kuomba. Nakumbuka 2019 tulipoteza mtoto hapa Madafu, hiyo hospitali hapa hii. Mke wangu aliota ndoto kama mara tatu. Eti amejifungua salama, kufika kwenye mlango wa hospitalini mtu akamnyang'anya mtoto. Akaota tena, akaota tena. Alipojifungua, alifungua siku ya Ijumaa, Jumamosi nikaenda nikamtoa, tukaenda nyumbani. Tukakaa nyumbani pale siku ya Jumapili, wapendwa wanakuja kumuona. Saa 2:45 mtoto akaanza kuhema kwa nguvu. Tukasema pana, tumrudishe wapi? Hospitalini. Tulipofika hospitalini mtoto anafia mkononi mwa daktari hivi. Ndio tunarudi kwenye wazo la ile ndoto. Unapoota ndoto yeyote ambayo huelewi, anza kuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiota unakimbizwa na wanyama, sio kazi ya kutulia. Ukiota unakimbizwa na simba, Ukiota unakimbizwa na ng'ombe, ukiota unaona paka, sio vitu vya kuchezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio vitu vya kuchezea. Lazima uangalie ni namna gani naweza toa jina langu kwenye shimo. Unaona mambo ni magumu, hayaendi. Unapokea mshahara lakini huoni mshahara unaelekea wapi. Wengine wanapokea hela nyingi sana lakini haoni pesa inaenda wapi. Mpaka anakuja anaanza kupiga mahesabu, jamani, si nilikuwa na milioni 1. Nimeenda kwenye ile duka nikachukua hili, nikarudi hapa nikachukua hili, nikaenda hapa tena nikachukua hili. Milioni limeisha kweli? Unatafuta kivuli fulani unakaa, nipe soda. Watu wanaona unakunywa soda, kumbe wewe unapiga mahesabu. Hela zimeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mambo kama hayo sio ya kutulia. Pesa ikiingia mkononi mwako lazima uombe Mungu, Mungu hii pesa itulie. Na ndio maana watu wengi wanapata pesa lakini maendeleo ni hafifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutaomba Mungu. Lazima tuambatane na Mungu. Tutembee na Mungu vizuri. Unapotembea mtangulize Mungu wako. Unapokuja kanisani mwambie Mungu, leo nataka nikutane na wewe. Namba 2, piga mikataba ya kifo kabla ya wakati. Piga mikataba ya kifo kabla ya wakati. Kuna vifo vingine vinakuja kabla ya wakati. Mimi nilimwambia Mungu siruhusiwi kufa mapema. Na nikamwambia Mungu sifi sasa hivi. Tuko pamoja? Hebu sema sifi sasa hivi. Mbona usemi kwa sauti, unaogopa? Sema sifi sasa hivi. Wewe unataka kufa unatokea upangaji. Wewe unakufa sasa hivi. Yaani mtu, mimi nilimwambia Mungu sifi na baiskeli. Mtu anataka kufa ana baiskeli, mtumishi wa Mungu. Mtu anataka kufa bado amepanga. Eh? Mtu anakufa hajawahi enda hata Zanzibar hapa. Wangapi ambao wameshaenda Zanzibar? Watatu. Wewe unakufa unaenda wapi? Mbinguni hamna kazi, utawekwa tu kwenye store, tulia usubiri siku ya unyakuo. Unaenda kufanya nini mbinguni sasa hivi? Na hata mema ya nchi tunayopambana nayo, hujala mema ya nchi. Nchi ngapi ambao umezunguka? Ha? Mimi naambia Mungu, si iruhusi kufa sasa hivi. Na kufa sasa hivi na ndio nasomesha watoto. Mali zao nani atakula? Ha? Na ndio maana wazazi, unaposomesha mwanao uwe na daftari kubwa, unaandika hela, unapotoa unaandika, unamkopesha. Bwana asifiwe. Anza kumkopesha akifika form 5 pale ndio unaanza kuandika. Ukitoa laki andika, unamwambia utarudisha. Kama ni binti hauruhusiwi kuolewa mpaka urudishe deni zote. Hey. Yaani mimi nihangaike kumsomesha alafu anakutana na mtu kule Dodoma eti baba, hey, nimepata mchumba. Mchumba anaanza kujidaia juu juu. Anarudisha deni. Yes, Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ushaona wote hapa najua mko nyie ni wasomi hapa. Unakumbuka hata wazazi wako? Sasa hivi unahangaika na mke wako. Na wewe mwanamke unahangaika na mume wako. Unakumbuka wazazi wako? Walikuwa wanahangaika kwenda kulima. Wanahangaika kwenda kufanya vibarua ili wakusomeshe. Hela zote alizokuwa anapata badala ajenge hata nyumba ya kustaafia amekupa yote. Alafu wewe unafika umemaliza chuo kikuu, umepata ajira yako, wewe ni mwalimu au daktari, unasema niko busy siku hizi mama. Ukumbuke hela ulizokusomesha. Mimi ndio maana niliwaambia kuna mdogo wangu yuko pale UDOM anasomea uinjinia, nilimwambia hizi nakukopesa. Auolewi mpaka ufanyeje? Urudishe. Mwaka jana akanitumia ujumbe, nimepata mchumba. Nikamuuliza ni wa wapi? Akaniambia anatoka Mbeya. Nikamwambia ni muhimu sana umueleze utaratibu wetu. Nanipata? Nikamweleza kabisa. Mweleze utaratibu wetu. Mpaka sasa hivi tunaendelea hapo, una kitu kama milioni 6 na point ambazo natoa. Sasa kama naanza kupunguza taratibu, anza kupunguza taratibu. Na nikikuta umeenda bila ratiba yangu nitawakamata. Yaani mimi yeye watakuwa wanakula raha, mimi ndio sasa nahangaika na maisha, maisha imenipiga. Wawe amna. Wazazi lazima tuchanuke sasa hivi. Tuko pamoja wazazi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtoto asome ajue kwa nini serikali anarudisha mikopo. Si serikali wanarudisha mikopo? Kwa nini sisi wasitulete? Hiyo haipo hiyo. Mimi nimekataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wazazi wanakufa kabla ya wakati, mateso ni mengi. Amefika miaka 60 bado anaona yuko kwenye nyumba ya upangaji. Hela zote amesomesha mtoto, mtoto haeleweki. Yaani baba anahangaika. Jinsi baba yangu alikuwa anahangaika na mimi. Ana hela lakini anasema mwanangu, ningekuwa na pesa ungeendelea. Nikamwambia baba, wewe tulia, nitasoma mpaka sehemu ambayo nitaona imetosha. Vijana wa siku hizi eti karo imekosekana, yeye pia anakaa. Pambana ukasome. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ni muhimu wazazi tutulie. Kilichoniuma sana, mtoto wa kakangu mkubwa ni binti. Alipomaliza chuo pale Augustine Mwanza, yeye kakutana na Mchaga wakaondoka. Hata yani amegraduate na wakaondoka. Sisi tunawasubiri, hamna kitu. Tunakuja yuko Arusha. Unafanya nini huko? Ah, si nilikwambia nimeolewa. Kwa maana sisi Wajaluo tuna mambo mengi. Sisi Wajaluo tuna mambo mengi sana. Yaani unaweza chukua binti yetu na ukakaa nayo mwaka, miaka miwili bila hata kukudai nini? Mahari. Lakini mimi niliyojanjaruka nimeishi na watu wengi. Nikasema hii haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufuta, yani kuvunja mikataba ya vifo vya mapema. Unatembea lakini mtu anakupangia utakufa lini ili jina lako lipotee. Yaani wewe unatembea lakini wamesha kukuwekea mitego. Hapa havuki, hapa hapiti, hapa haendi. Hii ndoa haifiki popote, hii biashara haifiki popote. Na ndio maana mwaka mzima unahangaika na biashara vidogo vidogo na biashara viendi. Kwa sababu gani? Tayari wameshasema huyu anakufa lini, jina lake likapotee. Hapana, lazima tukatae na tusimame imara kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima usimame kwa maombi. Hapo utasoma Zaburi 118:17 kwa wakati wako. Zaburi 118 mstari wa 17. Alafu pia utasoma Wafalme wa Pili 4. Utasoma Wafalme wa Pili 4:38 mpaka 41. Nimesema Zaburi 118:17. Alafu Wafalme wa Pili 4:38 mpaka 41. Lingine kama unaandika unaweza andika kupiga roho za kichawi zinazowinda roho yangu. Kupiga roho za kichawi zinazowinda roho yangu. Andika Zaburi 54 mstari wa 5 hadi 6. Hii tutasoma. Zaburi 54 mstari wa 5 hadi wa 6. Biblia inasema atawarudishia adui zangu ubaya wao, uangamize kwa uaminifu wako. Atawarudishia adui zangu ubaya wao, uangamize kwa uaminifu wako. Kwa kunjufu kwa moyo nitakutolea dhabihu, e Bwana, nitalishukuru jina lako maana ni jema. Huu mwezi kwa kawaida ni mwezi wa kumshukuru Mungu. Tunatembea kwa kumshukuru Mungu. Mungu amekulinda dhidi ya maadui. Unaona unaendelea, lakini kumbe Mungu ndiye anayekulinda. Ni mwezi wa kumshukuru Mungu. Kila Mkristo lazima ujiandae kumshukuru Mungu kwa wakati wako. Unapomshukuru Mungu, kuna siku nilisema, nilileta kitabu fulani hapa, kuombea majina kupitia madhabahu. Jina lako ni muhimu sana lipatane na madhabahu ya Mungu. Sikiliza nikwambie, adui anapokuvamia lakini unakuta jina lako liko hapa, unakuta unavuka salama. Unapotoa sadaka unaleta madhabahuni, majina lako linaandikwa kwenye madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote unachokishika hivi, unapolala, si umemwambia Mungu, Mungu nilinde, nilale salama, niamke salama. Unaingia kwenye kitanda chako. Ujui wakati ambao usingizi sasa yani inaondoka na wewe. Wewe utashtuka, kumbe nilikuwa nimelala. Alafu nashtuka, kumbe kumekucha.
Unajua wakati ambao unataka kulala, wakati ambao usingizi sasa inakuchukua swi, unaelewa? Si hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unashtuka tu umelala, alafu baadaye unashtuka umeamka. Unasema ah, kumbe kumekucha. Unamshukuru Mungu. Wengine pia wamshukuru Mungu, wamwaombi Mungu, wao wanaondoka tu. Sikiliza nikwambie, unapoenda kulala ni muhimu sana uombe Mungu. Tena usiende kitandani unajifunika ndio unaanza kumshukuru Mungu. Tena kama kawaida, sisi kama pale kanisani kwetu, mchungaji siku moja alituambia ni muhimu sana kila Mkristo awe na ibada nyumbani pale kila siku jioni, na mnatoa na sadaka. Ile sadaka mnabeba kama familia, mnaleta madhabahuni ili Mungu alinde hiyo familia. Wangapi ambao wametoka kijijini, vijijini kule? Haya, kijijini ulikuwa kuku, vifo vya kuku vilikuwa vinaweza piga, ambayo unasikia imeanza kwa mji fulani, alafu inazunguka. Kama wazazi wako walikuwa wanapenda kupeleka sadaka ya kuku kanisani, unakuta familia yenu inabaki, kuku zinabaki salama. Mnakumbuka enzi hizo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unakumbuka? Nakumbuka kijijini kwetu kuna kipindi vifo vilishambulia kuku kijiji kizima, lakini kwetu ikabaki salama. Ikabaki salama. Tulikuwa tunapenda kupeleka kuku kanisani, kwa maana kule tulikuwa tunakosa sadaka. Unakamata kuku unaenda nayo wapi? Kanisani, unatoa sadaka. Siku hizi hizi natoa siku tumejanjaruka tuna. Tulikuwa hata tunaona mayai watu wanapeleka kanisani, watu wanapeleka vitu vya thamani zile. Siku hizi tuko kwenye kidijitali zaidi, ambao sio mbaya, ni nzuri sana. Lakini sasa kwa nini bado tunahangaika? Kwa nini bado tunatembea? Unanipata? Wangapi ambao wanakumbuka ulikotoka? Ukipiga, hebu piga picha nyuma ulikotoka mpaka umefika hapa. Unaona picha gani? Alafu bado unakuta mwingine hata kumshukuru Mungu hawezi mshukuru Mungu. Siku hizi alikuwa anatembea na cha kutumaini sina. Siku hizi ana gari. Unajua cha kutumaini sina? Ile baiskeli. Cha kutumaini sina. Lakini siku hizi ana gari, hawezi mshukuru hata Mungu. Mwambie Mungu, Mungu asante. Nilikuja Dar es Salaam nikabeba nguo kwenye mfuko tu, lakini sasa hivi nina nyumba kubwa mpaka upepo yote ya Dar es Salaam inaingia kwangu. Na unakuta mtu kama huyo ni mchoyo, ameweka dirisha kubwa ili upepo yote yeye ndiye apate. Ulikuwa unalala sebuleni kwa mjomba, siku hizi unalala kwenye kitanda chako. Hata kumshukuru Mungu huwezi mshukuru Mungu. Ulikuwa unasoma na taa ya koroboi, ile taa ambayo ukicheka inazimika. Siku hizi unabonyeza kwenye ukuta. Hata hilo huwezi mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hilo tu. Ulikuwa unalala chumba kimoja na mbuzi na kondoo na kuku. Mbuzi zinakojoana zinakurushia mkojo hivi, lakini umelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama mlikuwa mnaweza chukua jinsi mlikuwa siku hizi, kipindi kile haikuwa na saluni. Unaweka mkaa kwenye sijui kitu fulani, unaanza kutengeneza nayo nywele, na nywele ilikuwa inanyooka kabisa. Wazama hizi hawaelewi hao. Hao watoto wa siku hizi hawaelewi. Ndio maana mimi kwangu pale nimewanunulia mpaka pasi ya mkaa. Kwa maana hawaelewi. Lazima wanunulie waone. Hata ile redio ya zamani ambao ile mimi bado ninao, nimetunza. Nimetoka mbali na mimi pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi namshukuru Mungu. Nikikumbuka nilikotoka baada ya mamangu kufa 93. Naweza simama nikaanza kulia. Nakumbuka siku nimefukuzwa nyumbani. Mvua inanyesha. Ukiwa pale kwetu kijiji kimoja kinaitwa Tairo pale Bunda. Tuko karibu na ziwa. Nasikia fisi inanguruma. Na mimi nimefukuzwa na mvua inanyesha na ni usiku. Nikaanza kujiuliza, nitaelekea wapi? Mtoto anayefukuzwa ni mtoto mdogo, aelewi hata anaweza enda wapi. Nikikumbuka sehemu ambayo Mungu amenitoa, namshukuru Mungu sana. Nikaenda nikalala kwenye chini ya mti, nikajikunja. Angalia mtoto wako wa miaka 7 amejikunja hivi nje usiku, unasikia sauti ya fisi. Nikajikunja na mvua inanyesha.
Kwa maana ametoa onyo, nikikukuta kwa mtu nitakuua. Sikiliza nikwambie, ukikumbuka ulikotoka utakuwa mwaminifu kwenye madhabahu ya Mungu.